السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. عباد الله, ama baada kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia mtume wetu Muhammad sala na salam zimfikie, anatueleza Allah azza wa jal: enyi mlioamini imani kamili, mmefaradhishiwa ibada ya saum namna walivyofaradhishiwa wale waliotangulia kabla yetu katika umma zilizopita. Lengo la kufaradhishiwa ibada ya saum, ibadallah, ni taqwa Allahi azza wa jal, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah azza wa jal, ili mupate kufata amri za Allah azza wa jal na kujiweka mbali na makatazo ambayo Allah azza wa jal ameyakemea. Naam, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutanabahisha katika aya inayofuata kwa kutuambia ayyama ma'dudat, ni siku chache mno. Bimaana watu wanafaa kuchunga wakati wao na kuchunga ibada zao katika hizo siku chache za kuhesabika, na wenye ujuzi wa kufunga Ramadhani wanafahamu. Mwaka jana tu Ramadhani ilianza siku ya kwanza, watu wakaipokea na shauku ya hali ya juu. Baada ya siku chache ikawa imefikia kikomo ya Ramadhani, watu wakajutia sana. Kwa hiyo Allah anatuambia ayyama ma'dudat, ni siku chache mno, watu waweze kufanya bidii kwa kutafuta kumcha Allah azza wa jal, watafute takwa ya Allah azza wa jal, ili baada ya Ramadhani mtu asalie katika hali ya kumcha Allah azza wa jal na kufata amri yake Allah azza wa jal, ili mtu aweze kuendelea kumwabudu Allah azza wa jal. Ya kufurahisha mno ni kuona watu wanajazana msikitini kwa sababu ya kumwabudu Allah azza wa jal, lakini ya kuhuzunisha ni kuwa labda mtu amepanga nitaabudu Allah azza wa jal katika mwezi wa Ramadhani, kisha baada ya Ramadhani nitarudia hali yangu ya kawaida ya kuweza kufanya yale anasa ya kidunia. Hiyo siyo lengo. Hii Ramadhani imeletwa kwa sababu ya kutengeneza mtu moyo wake aweze kupata takwa, aweze kumcha Allah azza wa jal kwa kufata amri na kujiweka mbali na maasi. Kwa hiyo lengo tunafaa kuitimiza kwa kuchunga hizi siku chache, tuweze kujifunza namna gani tunafaa kuamiliana na Allah azza wa jal, tunafaa kuamiliana na sheria za Allah azza wa jal. Kwa mengi na machache tunamwomba Allah azza wa jal atujalie minal muttaqin. Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaykum. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.